Leo nitakuwa cheni na ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishk kutokea Tanzania. Nadhani si mgeni kwenu sana. Leo nitakuwa naye katika kikao hichi chenye baraka kwenye nafasi hii takatifu katika nyumba mojawapo katika nyumba za Mwenyezi Mungu insha Allah. Ukimwona utadhani, utamwona ni kijana mdogo katika umri wake, lakini mashaallah mukhadram fi ilmi. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibariki juhudi zao yeye na wenzake wanaojumuika pamoja katika munadhama wao kwa ajili ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikudanganyeni, yuko mtu kanipigia simu kutoka Ujerumani, anafata sana mawaidha ya Sheikh Kishk. Nilipomwambia kwamba leo tutakuwa naye Bujumbura, akanihusia akasema, na kuomba sana unifikishie salamu zangu kwa Sheikh Nuruddin, tunafidika sana na mafunzo yake. Mwenyezi Mungu inshallah aweke juhudi hizo, amlipe, aziweke thawabu za juhudi hizo katika mizani ya mema yake kesho ya Kiyama inshallah. Kwa hiyo namkaribisha Sheikh Nuruddin akufikisheni yale aliyokutayarisheni. Wassalamu alaikum. Tafadhali Sheikh.
شكرا لك يا شيخ. إن إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama hakika nina furaha kubwa sana ya kukutana tena na ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu kwa mara ya pili nchini Burundi. Nakumbuka mwaka 2009 takriban katikati ya mwaka ule ndiyo ilikuwa mwanzo wetu wa kuja katika mji huu, na Allah ni shahidi kwamba tuliwapenda sana Waislamu wa mji huu, na kwa kuthibitisha hilo leo tena mwaka 2011 tumeazimia na kufika hapa tulipo. Ningelipenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Sheikh Abu Bakar hafidhahullah wa hafidha aljamii. Allah muhifadhi yeye na atuhifadhi sote Waislamu kwa kunipa heshima. Wallahi alazim, mimi najihisabu ni sawa na wanafunzi wake ambao wanatakiwa wakae kitako na wamsikilize, lakini kwa heshima yake Sheikh amenipa leo mimbari yake na mimi nimekuwa ni mwenye kusema. Bahati mbaya zaidi Sheikh naye amekaa mbele yangu mpaka ninahofia sasa hata maneno yanaweza yakanipotea. Ndugu Waislam, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atutie nguvu na tawfiq na ikhlas ili tuweze kufikisha muhadhara huu katika usiku wa leo katika mji huu wa Bujumbura na katika msikiti huu, msikiti ambao ni maarufu kabisa miongoni mwa misikiti mikubwa katika mji huu, msikiti ambao unajulikana kwa jina la Markaz. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala awalipe waliojenga msikiti huu, awape faraja hapa duniani hadi akhera kwa kujenga nyumba za Allah kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu muhadharatina التي أحببت أن ألقيها على أسماعكم في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، سنعيش مع القرآن الكريم. موضوع ya muhadhara ambao nimependa leo hii niwasilishe kwenu katika usiku wa leo ndani ya msikiti mtukufu kama huu. Tutaishi na baadhi za aya ndani ya Qur'ani tukufu. Al-Qur'anu alladhi madahahu Allah ta'ala fi mawadhi'in kathiratin jiddan. Qur'ani ni kitabu ambacho Allah amekisifia ndani ya sehemu nyingi kabisa. Ndani ya kitabu hicho ni kitabu pekee ulimwenguni ambayo aliyeteremsha kitabu hicho, ukifungua ukurasa wa kwanza na wa pili, utamkuta akitamba, utamkuta akiwa challenge na akiwa tahaddi umma wake na wanadamu kwa ujumla, kwa kusema dhalikal kitabu la raiba fihi, kile ni kitabu, ni ismu al-isharati lilbaidi maa anna alkitaba qaribun, kitabu kiko karibu. Ilitakiwa Allah aseme tu hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, lakini katumia jina la kuashiria kwa kitu kilichokuwa mbali. Kasema dhalika, kana kwamba kiko mbali wakati tunayo na mimi ninayo hii hapa. Lakini in dalla ala shay inma yadullu ala uluwi manzilati hadha alkitab. Kitabu hichi ni kweli kiko juu na kiko mbali kwa utukufu na kwa daraja. Ndugu Waislam, fi hadhihi al-laila sanaishu ma'a sifati almu'minina haqqan allati ja'at fi surati al-Anfal. Tutaishi na sifa tano za waumini wa haki ndani ya suratu Al-Anfal. Al-Anfal ni sura ya 8 wa hiya madaniya, ni sura iliyoteremka katika mji wa Madina. Ni sura ya 8 yenye aya 73, yenye maneno 1631, yenye herufi 5294. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwasifu na akielezea sifa za waumini wa kweli, waumini wa haki, pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun lahum darajatun wa rizqun karim. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli kabisa mbele ya Allah si wengine hao isipokuwa ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, ay idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum fazi'at qulubuhum wa khafat.
Ni wale ambao Allah anapotajwa nyoyo zao zinaingia uoga na hofu za hali ya juu kutokana na uzito na utukufu wa Allah. Almu'min, fama huwa aliman? Ili mtu aitwe mu'min lazima awe na imani. Imani manake nini ndugu Muislam? Ulamau al-aqida wat-tauhid wametufundisha katika vitabu vyao kwa kusema al-imanu huwa tasdiqun bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarihi wal arkani. Imani ni kitu cha kwanza kabisa ni kusadikisha na kuamini moyoni, kisha kutamka kwa ulimi, kisha kutenda matendo yatakayofanana na imani hiyo. Wal imanu yazidu wa yanqus, imani huwa hupanda na hupungua. Yaqulu ulamau at-tauhid yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani. Imani siku zote huzidi kwa kumtii Allah. Kila mja anapotenda amali mbalimbali, matendo mbalimbali yanayomkurubisha kwa Allah, ndiyo imani yake inazidi kupanda, huongezeka imani, huzidi imani kwa kuleta taa nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na imani hupungua kwa kumtii sheitani. Yazidu bitaati wa yanqusu bilmaasiyah, inazidi kwa taa na inapungua kwa maasiya. Walidhalika mja anapotenda maasi, automatically imani yake hushuka na huporomoka. Aqida ya ahlu sunna wal jamaa, imani huzidi kwa taa na hupungua kwa maasiya. Na Qur'ani imeeleza kwamba imani inazidi. Moja ya aya inayoelezea imani huzidi ni hii inayopatikana katika suratu Al-Anfal. Hapa punde tulisoma maneno ya Allah, anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wa fi surati Ali Imran Allah anaeleza, anasema alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Ziko aya dalili chungu mzima katika kitabu na sunna zinazoelezea na kuonyesha wazi kabisa imani huzidi na hupungua. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala min salafina as-salih anasema laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani haiji kwa mtu kutamani yeye kuwa katika ahlul iman. Imani haiji eti mtu kwa sababu anapenda kuvaa mavazi ya watu wa imani. Isipokuwa imani ni kile ambacho ma waqara fil qalbi, ni kile kinachotulizana moyoni alafu kikasadikishwa na matendo. La imana illa bil amal au bil a'mal. Imani haikubaliki ndugu yangu mpaka kwa matendo. Walidhalika rabbuna jalla fi ulahu qarana al-imana ma'a al-amali fi mawadhi'in kathiratin jiddan fi al-Qur'an al-Karim. Ndani ya Qur'ani tukufu Allah imani huambatanisha na amali. Utasikia anasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, kama ilivyokuja katika mwisho wa suratul Kahfi.
Kwa hiyo ndani ya Qur'ani aya zinazozungumzia imani lazima itazungumza na matendo. Walidhalika la imana illa bil a'mal, imani haikubaliki na haitoweza kusimama na haitoweza kutimia mpaka kwa matendo. Ndugu Waislam, lilimani arkan, imani na nguzo, na sisi tunafahamu kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Ukitazama katika Arbauna an-Nawawi utaikuta, Bukhari na Muslim utaikuta hadithi iliyokuwa alhadithu sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati an-nahari, ni hadithi iliyokuwa sahihi iliyokuwa wazi kama vile jua inavyokuwa katikati ya mchana. Hadithi hii ulama alhadith wanaita hadithun gharib. Gharib ya hapa haina maana ni kwamba ni geni. Walhadithu algharibu kama dhakara ulamau almustalahi huwa alladhi rawahu rawin wahidin faqat, ni hadithi iliyopokelewa na mpokezi mmoja. Aliyepokea kwa Mtume Muhammad ni Sayyiduna Umar, alafu Umar aliyompokelea ni mmoja na yule naye kampokelea mmoja. Imekuja katika mfumo huo, mmoja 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 mmoja. Gharibu iko vile kama ilivyokuja katika Mandhumatul Baiquniya pale iliposema waqul gharibun ma rawa rawin faqat, katika ubeti ambayo ni mrefu sana. Katika hadithi hii Jibril alayhi salam alimteremkia Mtume Muhammad na kumuuliza maswali, akamwambia akhbirni anil islam, nielezee juu ya Uislamu. Mtume akaeleza zile nguzo tano, akasema alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kama ilivyokuwa maruf ila akhiri alhadith. Akhbirni anil iman, nielezee juu ya imani. Mtume akasema al-imanu an tu'mina billah. Nguzo za imani ni sita, ikipungua nguzo moja elewa ya kwamba imani haiko sawa sawa. Kwanza kabisa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, malikul mulki wa malikul muluk. Allah ndiyo mmiliki wa kila kitu, Allah ndiyo mfalme wa kila kitu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kumwamini imani iliyo dhati kabisa kwamba ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Wa malaikatihi, na uamini malaika zake. Wa kutubihi, na uamini vitabu vyake. Wa rusulihi, na uamini mitume. Wal yaumil akhir, na uamini siku ya mwisho. Wa bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na uamini qadar, khairi na shari yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inafahamika ndugu Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameigawanya imani na amefarakanisha baina ya imani na Uislamu. Min alulamai man yaj'alu alislama walimana shay'an wahidan, katika wanawachuoni wako wanaofanya Uislamu na imani ni kitu kimoja, Muslim wa mu'min. Yaqulu ba'du ulamaina almuslimu walmu'minu shay'un wahid, Muslim na mu'min ni kitu kimoja, Uislamu na imani ni kitu kimoja. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallama farraqa baina al-imani wal-islami kama jaa fi al-hadith. Mtume alitofautisha baina ya Islam na iman katika hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab, hadithi ndefu sana. Alipoulizwa kuhusu Islam akasema antashhada an la ilaha illa Allah wa malaikatahu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Alafu imani pia akaitaja kivyake. Alipoulizwa imani ya kusema al-islam wal imanu shay'un wahid, Walidhalika ulama wanasema kullu mu'minin fahuwa muslim walaysa kullu muslimin mu'mina. Hii ni qaida ilmiya. Kila mu'min ni muislam, si kila muislamu ni mu'min. Katika Suratul Hujurat inakuja qalatil a'rabu amanna. Jawabu likaja vipi? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Al-a'rab ni jamu ya a'rabi, mabedui wanaoishi maporini, majangwani. Wamesema ya kuwa amanna, sisi tumeamini, sisi ni mu'minun, ni waumini. Qur'ani ikawapingia ikasema qul lam tu'minu, bado nyinyi hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Kusilimu kuna anza, alafu kunafata kuamini. Walidhalika katika taarifu ya al-Islam, al-Islamu huwa alistislamu lillahi walinqiyadu lahu bitaa. Uislamu manake kujisalimisha kwa Allah na kukubali kuongozwa na mafundisho ya Allah, kukubali kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na imani kama nilivyotangulia kukwambieni ni tasdiqun bil jinan, imani ni kuamini kutokea moyoni. Imani ni siri baina ya mja na Mola wake. Walidhalika katika sura ya pili Al-Baqara aya ya kufunga, tunasikia ulama wanawachuoni wengi maduat, inapofika Ramadhan mwezi ule kuna aya maalum zinatumika, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndani ya aya moja wanatuambia mambo matatu yamekusanywa: imani, siyam, funga na ucha Mungu. Wanasema haya mambo matatu yote ni siri baina ya mja na Mola wake. Kwa hivyo ndugu Waislam, sipendi sana kuingia katika imani. Hebu tuangalie waumini wenyewe. Wakati nikimalizia imani na vipengele vyake, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuwa imani ina vigawanyiko katika hadithi iliyo maarufu, al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, wa fi riwaya bid'un wa sittuna shu'bah, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. Mtume anasema imani ni 70 na kitu au 60 na kitu. Imani ya juu kabisa ni la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, الكلمة العظيمة التي خلقنا من أجلها la ilaha illa Allah. Ndio sisi Waislamu na viumbe wote kwa ujumla wameumbwa kwa sababu ya la ilaha illa Allah, neno ambalo ndani yake hupatikana nafyun wa ithbat. La ilaha nafyun, illa Allah ithbatun. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema an-nafyu al-mahid laysa tawhidan, وكذلك الإثبات بدون النفي ليس توحيدا، إنما التوحيد الخالص هو النفي والإثبات معا. Kupinga tupu si imani, au kuthibitisha tupu si imani. Tunasikia baadhi ya mihadhara mbalimbali, msemaji anaweza akapatwa na hamas, akapatwa na jazba, akasema mpaka akafika sehemu anawaambia watu la ilaha, yeye ananyamaza, anapinga miungu yote mpaka Allah anampinga. Ibn Qayyim anasema tauhidi haikubaliki wewe ukapinga, unatakiwa upinge uthibitishe. Neno ambalo hutakiwi kuliachanisha, pinga na thibitisha wakati ule ule. Wapinge waungu wote, mthibitishie mmoja tu ambaye amenyanyua mbingu saba pasi na nguzo.
Kwa hivyo muhadhiri anaposema la ilaha akanyamaza, wasikilizaji wakasema illa Allah, muhadhiri anakosea kitauhidi na wasikilizaji wanakosea kitauhidi, kwa sababu nyinyi mnathibitisha msichokipinga. Kiswahili yule anasema la ilaha, maanake hakuna Mungu, hakuthibitisha kwamba Mungu yuko mmoja. Na nyinyi mnathibitisha kitu ambacho hamjakipinga. Nyinyi mnasema isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haikubaliki mpaka useme illa Allah, la ilaha illa Allah, neno ambalo limekuja ndani ya Qur'ani mara mbili, mara mbili kwa lafdhul jalala katika suratu Safat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, na katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin, neno ambalo na sharti zake, shurutu la ilaha illa Allah sab'a, kama walivyotufahamisha ulamau al-umma. Kwa imani ya juu ni la ilaha illa Allah, ya chini kabisa ni kuokota uchafu barabarani ili asije kadhurika mtu mlemavu, mwanadamu, watu wakapata tabu kwa sababu ya chupa, kwa sababu ya mwiba, kwa sababu ya sindano, kwa sababu ya bati. Kitendo cha kuondoa wewe unapata thawabu, na hii inaonyesha kwamba ni imani, japokuwa ni imani ya chini. Mtume akasema wal hayau shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu ya imani. Na ndio maana imani zimetoweka zama hizi na haya pia zimetoweka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Allah anapotajwa nyoyo zao zinaingiwa na uoga, zinaingiwa na hofu, zinalainika, zinatetemeka, zinasisimka. Katika suratu Az-Zumar Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini ndugu zangu alipokuwa akizungumzia Qur'ani tukufu? Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ameteremsha hadithi, kitabu kizuri kabisa kuliko hadithi zote duniani. Ni kitabu ambayo mutashabih, imefanana fanana aya zake na sura zake. Mathania ni zenye kurudiana rudiana. Taksha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zinasisimka ngozi za wale ambao wanamhofia Mola wao Qur'ani inaposomwa. Thumma talinu juluduhum, kisha ngozi zao zinalainika, wa qulubuhum, na nyoyo zao zinalainika kwa sababu ya kutajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii ulimwengu wa sasa na Waislamu wa sasa, Allah anatajwa, alama nyingi za Allah zinaonekana. Tazama kipindi hichi cha mvua, radi inapopiga unakosa raha wewe. Anasema mmoja wanawachuoni, waya ajaban waya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wayajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin lahu alamatun tadullu ala annahu wahidu. Anasema ajabu jamani, ajabu kabisa. Vipi anaasiwa Allah? Vipi mpingaji anampinga Allah, wakati kila aya, kila alama inaonyesha, kila aya inaonyesha alama ya kuwepo kwake. Alba'ra tadullu ala albairi, ukiona kinyesi cha ngamia unajua ngamia yupo, na ukimwona mwanadamu ujue kwamba Allah yupo. Ukiona mbingu saba pasi na nguzo, ona Allah yupo. Ukiona radi inatetemeka, katika suratu Ar-Ra'd Allah anasema wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Radi inapopiga pale haijisikii kupiga tu, bali ile ni tasbihi, inamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zote. Katika suratul Isra Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu isipokuwa kinamsabih Allah, kinamtukuza Allah, isipokuwa nyinyi hamsikii tu na hamjui namna vinavyomtukuza Allah. Zama zilizopita ndugu zangu, Mtume ametuelezea katika hadithi iliyo sahihi. Ukitaka kuipata hadithi hii katika anwani ya wale vijana watatu waliokwama pangoni, sitaki kuileta yote namna walivyokwama, alafu kila mmoja akatawassal kwa amali zilizo saliha, kwa matendo yake yaliyo mazuri. Nitakupeni mmoja tu. Huyu mmoja namna alivyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ali Imran inazungumzia kwamba ikiwa shetani atawateka kidogo waumini, alafu muumini akazinduka haraka kabisa anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akafuatwa na mtoto wa amma yake, mtoto wa shangazi yake wa kike. Yeye alikuwa na uwezo wa mali, akamtaka msaada. Unaweza kukuta riwaya zinatofautiana, lakini riwaya ambayo mimi nimeisoma ipo katika mfumo huu. Akamwambia hatta tumakkinini min nafsiki, kwamba mimi sikupi chochote mpaka unipe mwili wako. Sisi kwa Tanzania tunaita rushwa ya ngono. Akaondoka ile binti, akakataa, akazunguka kila sehemu, akakosa wa kumsaidia, akarudi tena kwa ndugu yake, damu nzito kuliko maji, ni shangazi kwa mjomba, baba wa huyu na mama wa huyu, ndugu baba mmoja mama mmoja. Akamwambia, ndugu yangu, muogope Mungu, nisaidie. Anasema kama ulitaka shilingi 100, mimi nakupa shilingi 200, lakini unipe mwili wako. Ilifika sehemu ile binti alikubali. Walipofika pale walipokusudia kufika, binti akamwambia aghlighil baba, funga mlango. Akafunga. Akamwambia ashubak, dirisha, funga. Akafunga. Akamwambia innaka lam tughlighil baba, wewe hujafunga mlango vizuri, siko tayari kufanya chochote na wewe. Akamwambia na komeo nimeweka, kufuli nimepiga, unasema sikufunga mlango vipi wewe? Akasema hunaka babu man la yaghfal wala yanam, mlango wa yule ambaye haghafiliki na halali uko wazi. Tumejifungia chumbani na kufunga dirisha zote na milango yote, tumejitahidi watu hawatotuona. Mlango wa mbingu ya saba uko wazi, Allah anatuona. Siko tayari kufanya wakati Allah anatuona. Nenda kafunge ule mlango wa Allah. Jambo ambalo limempelekea yule mwanaume kurudi nyuma. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ni muumini alikuwa, japokuwa shetani alimteka kwa muda, lakini aliposikia Allah ametajwa, aliposikia akamwambia mlango wa yule ambaye haghafiliki na wala halali. Alichofanya yule mwanaume pale kwa pale akastopisha, akamwomba msamaha, akamwambia niombee kwa Allah. Binti akamwambia namuomba Allah kuepushe na moto hapa duniani hadi akhera. Akaonekana ana uwezo wa kuchomea chuma kwa kutumia umeme, chuma cha moto anakikamata kwa mkono na anakikata. Akiulizwa anasema da'watu mra'atin, hii ni dua ambayo ameniombea mwanamke na kisa changu kiko hivi. Muumini kughafilika kupo, lakini anapokumbushwa Allah, muumini anapoambiwa Allah amekataza hili, anatakiwa astuke. Muumini anapotaka kumkosea mtu akiambiwa ittaqillah, mogope Allah. Bahati mbaya zaidi umma wa Muhammad wa zama hizi, mtu hawezi kuambiwa ya fulani ittaqillah, fulani mogope Allah. Ukishaambiwa hivyo tu utakasirika, utapanic, utasema wewe, kwani umeniona mimi simogopi Mungu? Kwani umeona mimi nafanya madhambi sana eh? Mtume anaambiwa katika sura ya 33 Al-Ahzab aya ya kwanza, ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha, ewe nabii mche Mwenyezi Mungu, mwogope Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa mwogope Mungu haina maana kwamba kuna dhambi imeonekana ukifanya. Ukiambiwa ittaqillaha, sema Allahumma ij'alna minal muttaqin, ewe Allah tujalie kuwa katika wacha Mungu. Sifa yao ya kwanza, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
Walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah. Waumini wa kweli katika aya nyingine Ali Imran ni wale ambao wanapofanya machafu madhambi au wakadhulumu nafsi zao, haraka kabisa wanamkumbuka Allah. Wastaghfaru lidhunubihim, na wanamkimbilia haraka kumtaka msamaha. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na kisha hawaendelezi tena yale maovu hali ya kuwa wanajua kwamba ni maovu na madhambi yake ni makubwa kabisa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, sifa nyingine ya muumini wa kweli, na wanaposomewa aya zake imani zao huongezeka. Thabata an amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu sami'a dhata yawmin rajulan yaqra'u fi darihi surat at-Tur. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, kiongozi mkubwa, kiongozi ambaye hana mfano. Ajazat an-nisa'u an talidna ka Umar, wanawake wote wameshindwa kuzaa mwanaume kama Umar ibn al-Khattab. Alipita siku moja njiani akasikia nyumbani kwa mtu sahaba mwenzake anasoma watturi wa kitabin masturi fi raqqin manshur walbaytil ma'mur والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع فوقع عمر على الأرض مغشيا عليه. Kasikia hizi aya tu kama zilikuwa ni mpya kwake. Allah amezungumza, kisha ikafika sehemu akasema inna adhaba rabbika lawaqi', hakika ya adhabu ya Mola wako ipo na itatokea na itawakuta wanaostahili. Umar kusikia aya hii kadondoka mwezi mzima yuko ndani kama mtu mwenye presha. Qur'ani inasomwa leo hii, mtu nyumbani kwake anawasha Qur'ani huku anaendelea kuzungumza. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu, amrun min almaula jalla fi ulah, ni amri kutoka kwa Allah. Wa idha quria alqur'anu, Qur'ani itakaposoma fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na nyamazeni, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Qur'ani leo imekuwa kama mpira. Qur'ani leo imekuwa kisomwa, Waislamu wanavyoishangilia wa zama hizi, utafikiri wako uwanja wa Taifa wanaangalia Liverpool inapofungana na Manchester United. Nyinyi mnafahamu ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam daa Abdullah ibn Mas'ud, alimuita Abdullah ibn Mas'ud, faqala lahu iqra alayya, nisomee Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud akashangaa akasema, aqra'u alayka wa alayka unzil, vipi nikusomee wakati Qur'ani hii imeteremshwa juu yako? Mtume akamwambia, uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia mwenzangu anavyosoma. Akasoma Suratu Al-An'am, alipofika katika ile aya, au Suratu An-Nisa, alipofika katika aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume akazingatia maana ya aya ile. Allah anasema itakuwaje siku ya Kiyama, wewe Muhammad kumbuka, kila umma tutaleta shahidi juu yao na wewe utakuwa shahidi juu ya umma wako. Akaanza kulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka ndevu zake zikaroa kwa machozi. Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuka ya Abdullah, tulia basi, basi inatosha ewe Abdullah ibn Mas'ud. Abu Bakar as-Siddiq Kana idha salla bilmuslimina salata alfajri wa qaraa surata Yusuf kana yabki fi salatihi, alikuwa akiwasalisha Waislam salatu alfajri, sura kubwa alikuwa akiipenda kuisoma suratu Yusuf. Nabii Yaqub pale aliposema innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, alikuwa akidondosha kilio mpaka sauti yake na kisomo chake unashindwa kutofautisha. Qur'ani ambayo majini japokuwa ni makaidi, majini japokuwa wengi wao ni watu wa maasiya, lakini walipoisikia walisalenda. Katika suratu Al-Ahqaf sisi tunafahamu aya hiyo, sote tunaikumbuka hii aya Allah aliposema wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Angalia walipofika, falamma hadaruhu qalu ansitu. Walipofika wageni walikuwa makafiri, walipofika wananyamazishana wao kwa wao, ansitu, nyamazeni. Wakaisikiliza. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Mtume alipomaliza kisomo chake wakarudi vijijini kwao kwenda kuwaonya watu wao. Wanakwenda kuambia nini? Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah. Wakamwambia watu wao, inna sami'na kitaban, tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqi, kitabu kinaelekeza na kuongoza kwenye haki, wa ila tariqi mustaqim, na katika njia iliyonyoka. Ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu da'i Allah, itikeni wito wa Mwenyezi Mungu haraka kabisa, musilimu, muifate Qur'ani hii na mumkubali Muhammad ibn Abdullah. Katika suratul Jinni, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا فقالوا إنا سمعنا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Mtume kaletewa wahi kwamba walikuwa wakikusikiliza majini wewe. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Sisi leo tajwidi kisomwa, angalieni, sikilizeni CD nyingi au hata MP3 Qur'ani inasomwa, basi utasikia watu anasubiriwa msomaji amalize tu, msomaji anaanza tu kalla idha balaghati taraqiya wa qila man Allah la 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 la, kama mbuzi anataka kuchinjwa beberu. Qur'an haitikwa hivi. Huu si mtihani ndugu zangu. Baya zaidi, anaweza Mwenyezi Mungu akasema, ikasomwa aya walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Utasikia naam naam, wanaitika. Ndani yake kuna wazinzi wengi. Sasa unafurahia aya inakemea zinaa, unafurahia nini? Kathirun min muslimi al-asri la yatadabbaruna ayati llah innama al-aswat wan-naghamat. Tunachoangalia ni sauti tu.
Tena wallahi kama unaangalia CD ya tajwidi inasomwa, watu kabisa kama wako mpirani, na ananyanyuka anasubiria kabisa, ashangilia hivi. Watu wa mpira, mtu anaona kabisa anaingiza golini, anasubiri akiingiza, ananyanyuka anashangilia. Na siku hizi imekuwa hivi, na nyinyi mashahidi. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal law anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Laiti Qur'ani ingeliteremshwa juu ya jabali, jabali ungelikuta khashi'an, inanyenyekea, mutasaddian, inaporomoka, inavunjika kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala na kwa utukufu na uzito wa Qur'ani. Sifa ya pili ya muumini wa haki ni yule ambaye aya za Allah zinaposomwa yeye huzingatia. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Katika suratu Muhammad Allah anasema, wana nini hawa? Mbona hawaizingatii Qur'ani? Au nyoyo zao zimepigwa vifuli? Katika suratu Nisa anasema, awala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hawa waja hawazingatii Qur'ani? Maani, maana yake, maelekezo yake, amri yake, makatazo yake, onyo zake. Kinachozingatiwa na hawandi, sika kidogo, bayati, Hijazi, razdi, unakuja unamalizia, ni sauti tu zile. Laiti ingeliteremka kwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah, mngelikuta ndani ya Qur'ani kuna ikhtilafu na migongano mingi kabisa. Walidhalika tokea karne 14 zilizopita mpaka hivi leo kitabu kipo, na maadui wa kitabu hichi wameshindwa kuingiza acha mkono hata kidole kimoja akaweza kuvuruga. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo hii ni sifa ya pili. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya tatu, na juu ya Mola wao ni wenye kutegemea. At-tawakkul. At-tawakkul naw'un min anwa'i al-ibada, ni aina katika aina za ibada. Fala yajuzu sarfuha li ghairi llah, hapaswi muislam ibada hii kubwa kabisa ya kutegemea at-tawakkul akaihamisha kutoka kwa mhusika ambaye ni Allah akaipeleka kwa kiumbe. Kam minna la yatawakkalu ala Allah, wangapi katika sisi hatumtegemei Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkul, ukweli wa kumtegemea. Bali tunasikia zama hizi muislam anapokubaliana na mtu jambo wanawekeana ahadi, ninamtegemea Allah kisha wewe, au baada ya Allah ninakutegemea wewe. Mtangulize Allah, mtendaji wa kila kitu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, Allah anasema na juu ya Allah waumini wategemee. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na juu ya Allah tegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha katika mambo yake yote. Angalia, si kumtosha tu, fahuwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi, Allah atamjalia mja yule kuyapata ya kwake na kuyafikia. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. ولذلك في الحديث الصحيح الصريح يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو وتروح بطانا أو بطانا، تغدو خماصا وتروح بطانا.
au bitanan au kama jaa. Mtume anasema laiti mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyompa ndege. Ndege anafanya kazi gani? Kampuni gani kaajiriwa? Serikalini? Kuna mtu ambaye anajua ndege kaajiriwa wapi? Asubuhi ndege anapotoka anafunga suti, anapiga shoe shine, viatu vyake anasafisha. Kwa heri mke wangu, naenda kazini. Anatoka na hajui anakwenda wapi. Mtume anasema anakwenda tumbo liko tupu, anarudi tumbo limejaa, na tena ana akiba. Akifika kwenye tundu anawatapikia watoto wake, anawapa. Imani zimekuwa dhaifu zama hizi. Hata mtu akimtegemea Allah pia anaweka shaka kwamba hapa nimemtegemea, lakini hili kubwa sana. Allah hata akinipa somo mwaka huu, tayari anachafua ibada yake ya tawakkul. Hata iwe kubwa kiasi gani, hakuna kinachomshinda Allah. Inna dhalika ala Allahi yasir. Allah anasema yote haya kwa Allah ni mepesi tu. Inna Allaha la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah hakuna kinachomshinda chochote ardhini wala mbinguni. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ardi wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Hamjui kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu? Allah anasema wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar. Jambo langu nikilitaka mimi ni kufumba na kufumbua jicho tu. Kwa hivyo Waislamu, ukiwa una dhiki, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadu ulamaina alajilla, man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla ومن اعتمد على عقله اختل ومن اعتمد على الله فلا مل ولا زل ولا قل ولا اختل. Atakayetegemea mali yake iko siku atafilisika. Atakayetegemea cheo chake iko siku, hivi vyeo ni vya kupita tu, iko siku badala kuwa mheshimiwa, siku atakuwa mdharauliwa. Atakayetegemea ilmu yake, mimi msomi, anajidai kwamba yeye anajua, atatereza tu, atapotea tu. Atakayetegemea akili yake, mimi ni genius na akili sana mimi, na akili ya kuzaliwa na akili ya kusoma, basi atachanganyikiwa. Ama atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hatopungukiwa, hatofilisika, hatopotea, hatodondoka, hatochanganyikiwa. La ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali, arrizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali, falaw sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Anasema mwanachuoni mmoja, la ta'jalanna, usiwe na papara wewe Muislam, falaysa arrizqu bil'ajali, riziki haiji kwa papara. Arrizqu fi llawhi maktubun ma'a alajali, riziki yako umeshaandikiwa kule juu katika lauhul mahfudh pamoja na ahadi yako ya kuondoka duniani. Falau sabarna, laiti tungelikuwa na subira na tunamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, lakana arrizqu yatlubuna, riziki badala ya kuitafuta ingetutafuta yenyewe. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajali, lakini mwanadamu ndivyo alivyo, ameumbwa akiwa ni mtu wa pupa na mtu wa papara. Hii ni sifa ya tatu. Sifa ya nne ya muumini wa haki, alladhina yuqimuna as-salah. Wa fi aya fi al-Qur'an al-Karim qalat alladhina yusalluna. Ndani ya Quran, taamal wa tadabbar ayuha shabu al-muslim, tafakari na zingatia vizuri wewe kijana wa Kiislam, huwezi kukuta aya ndani ya Qur'an inayosema wale wanaosali, bali inasema wale wanaosimamisha sala. Sifa yao ya nne ni wale wanaosimamisha sala.
Nini maana ya salah kilugha na kisheria? Ili kulijibu hili, nastami'u ila adhani al-isha, tusikilize kwanza adhana ya isha. Walilhadithi baqiya, na insha Allah tutaacha kiporo baada ya adhana kama dakika 10 kumalizia haya. Tunamwomba muadhin asogee aje atuadhinie. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa hadhihi hiya as-sifa الرابعة والخامسة معا. Sifa yao ya nne Allah anasema ni wale ambao wanasimamisha sala. Aya zote ndani ya Qur'ani tukufu zinazungumzia kusimamisha na si kusali, sababu wako watu ambao hawasimamishi sala ipasavyo. Fama hiya salatu lughatan wa istilahan, nini maana ya salah kilugha na kisheria? Amma lughatan, as-salatu hiya ad-du'a. Sala kilugha, ndugu yangu, maana yake ni dua, kama jaa fi surati at-Tauba, kama ilivyokuja katika suratu at-Tauba fi qawlihi ta'ala wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, ay ud'u lahum ya Muhammadu, na waombee dua ewe Muhammad umma wako, hakika ya dua zako, inna salataka ay duaaka, hakika ya dua zako ni utulivu kwao. Sala maana yake dua. Unaweza ukamwambia mtu kilugha, niswalie bwana, usisahau kuniswalia, ikiwa na maana usisahau kuniombea dua. Ama kisheria ni aqwalun wa af'alun muftatiha bitakbiri wa mukhtatama bitaslim. Muftataha bitakbir wa mukhtatama bitaslim. Ni aqwali na af'ali, kauli na vitendo vinavyofunguliwa kwa takbira Allahu Akbar na vinavyomalizika kwa taslima. Ndugu Waislamu, sisi tunafahamu umuhimu wa sala kutokana na muda, sitaki kuingia kipengele cha sala na umuhimu wake. Tosheka ya kuwa sala ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tena wa mwisho, as-salah as-salah wama malakat aymanukum, ndivyo alivyotuambia. Na ni fardhi pekee ilipotaka kufaridhishwa, Allah alimpeleka Mtume Muhammad mpaka mbingu ya saba na kumkabidhi. Hii inakutosha ujue sala uzito wake ni nini. Ama sifa ya tano ya muumini wa haki, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale tuliowaruzuku ni wenye kutoa. Kipengele hichi cha kutoa peke yake inahitaji muhadhara ya pekee takriban risali moja na nusu, lakini kwa haraka haraka, ndugu zangu, watu wamekuwa mabakhili vibaya sana katika mambo ya kheri. Waislamu wa zama hizi wamekuwa ni mstari wa mbele katika mipira, mstari wa mbele katika siasa, mstari wa mbele katika michezo mbalimbali, na tunatoa kwenye magazeti, tunaandikwa, kama television tunaonekana kwenye mambo ya kheri. Ukimwendea anakwambia mimi sina chochote. Tena siku hizi wana mbinu nzuri kabisa ya kuwakatalia watu wa dini. Mnajua kule kwetu Dar es Salaam kuna mbinu mpya ya kumkatalia mtu. Mnakwenda mnapeleka project zenu, tutaka tujenge msikiti, madrasa. Sheikh, wewe Allah amekuneemesha, una uwezo, tumekufuata na la shaka wewe ni mtu wa kheri, mengi unayafanya tunasikia na kuyaona, na sisi hila kwetu bwana, hata baada ya miezi 6 tutekelezee insha Allah kwa uwezo wako, taratibu taratibu, hatukufosi. Kwa maneno mazuri anapewa. Mwisho anasema, mashekhe, swali moja nikuulizeni, hivi mali ya riba inafaa kutolea zaka? Inafaa kujengea msikiti? Inafaa kujengea madrasa? Mashekhe wanajibu hapana, hii mali chafu ile haifai. Asa basi mali yangu yote mimi ni riba. Kule kwetu kuna lugha siku hizi wanasema Anachomoa hivyo, yani anakataa kijanja, anasema mali zangu zote za riba. Ndio maana napeleka kwenye mipira, kwenye upuuzi, kwa sababu sinajua ni riba, mimi siwezi kukupeni. Huu ni mtihani mkubwa sana. Hii dini inaongozwa kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala siyo juhudi za Waislamu. Hatuna juhudi zozote ambazo tumewazidi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walikuwa na juhudi kubwa kuliko sisi. Sisi tunajitahidi tukukumbushana kama hivi, juhudi zetu bado ni dhaifu sana ukilinganisha na juhudi za masahaba. Na laiti Allah angesema na kuacheni hii dini hiyo, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimekamilisheni dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu, hiyo iongozeni. Pengine sasa hivi kungelikuwa kuna Muislamu, ingetushinda siku nyingi sana. Tathmini inaonyesha duniani watu wenye pesa, matajiri wakubwa ni Waislamu, na dini ambayo iko nyuma sana kwa maendeleo, dini ya kifukara, ni dini ya Kiislamu. Angalia waumini wa dini hiyo wengi wao wana pesa, matajiri, dini yao iko nyuma. Angepatikana Uthman ibn Affan mmoja tu au Abu Bakar as-Siddiq mmoja, dini ingefika mbali sana. Saidina Abu Bakar as-Siddiq, kwa kumalizia tu, baba yake mzee Quhafa alikuwa kipofu, alikuwa hataki yeye vile anavyotoa mali kumpa Mtume. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Abu Bakar katika suratul Layl kaambiwa ataridhia, Allah kamzaki, zakahu Allah, kwamba ametoa kwa ikhlas, hakutoa kwa kulipwa na mtu yoyote au kusifiwa. Tena matajiri wa sasa hivi Qur'ani imewafanyia rahisi. Katika suratul Baqara, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum. Angalia, kuna option mbili. Allah anasema mkitoa sadaka zenu waziwazi, kuna mchango kwa mfano sasa hivi harambee, jamani, kuna matatizo, kuna madrasa ya kujengwa ya kina mama, madrasa ya tahfidh alquran. Nani leo yuko tayari kukua kama Uthman akatoa? Qur'ani katika sura ya pili Al-Baqara inasema atakayesimama akasema mimi natoa milioni 2, sio ria. Mkitoa sadaka waziwazi kuhamasisha wengine, hii ni neema kubwa. Imetumia sigha ya neema, fa ni'ma hii. Na mkitoa kwa siri, hiyo ni bora zaidi. Kutoa kwa siri ni bora zaidi, kutoa dhahiri kwa lengo la kuwahamasisha na wengine watoe, hiyo ni neema kubwa. Lakini utakuta wanajitetea na kwambia sisi nyinyi mashekhe mmetuambia tutoe kwa siri, sasa mimi utajuaje kama nimetoa? Qur'an nasema toa kwa dhahiri. Uthman Mtume anasema man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna, nani yuko tayari kuandaa jeshi hili? Zaidi ya wanajeshi 30,000 wa Kiislamu wanahitaji silaha, hana mtu wa kuwasaidia, hakuna mtu. Uthman kasema ana ya Rasulullah, katikati ya msikiti. Alifanya kwa ria? Man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, mwenye kununua kisima cha Ruma kipindi ambacho hamna maji, Waislamu wanapata tabu, huyo atakuwa amenunua kisima katika pepo ya Firdaus. Uthman kasimama akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu tumekuwa wagumu kiasi ambacho ni mpaka mashekhe viongozi wetu ukiwalinganisha na viongozi wa dini zingine tofauti. Sheikh leo anataka aliko kwenye muhadhara, mamia ya watu wanamsubiri, Masha Allah, kwa mihadhara yake, kwa umaarufu wake, kwa anavyopendwa. Lakini fikiria atakapoingia, kaingia na baiskeli au sana sana kaingia na miguu, anachafuka matope miguu yote. Alafu nenda katika mahubiri ya wengine, dini isiyokuwa ya Kiislamu, gari ya kawaida sana kaja nayo milioni 30 40. Tunajiuliza, wao wapo kwenye haki? Tena katika sisi wako ambao hata maimamu na mashekhe kulipwa hawataki. Mtu anakuambia kabisa kama msikiti fulani msiswali. Vipi? Imamu wa msikiti ule anapata mshahara nchi fulani, sasa inakuwa haifai swala hiyo. Kakwambia nani bwana? Madalilu ala dhalik, ushahidi uko wapi? Wewe hutaki mashekhe viongozi wetu waishi maisha mazuri? Mtihani mkubwa sana. Mtu leo ukienda nyumbani kwake Au unapita nje ya nyumba, ifunguliwe tu ile nyumba, unaweza kusema showroom, labda nauza magari, gari 20 zimekaa ndani, hazina kazi. Alafu nenda imamu wa msikiti fulani, nenda mwalimu wa dini wa sehemu fulani, hakuna. Dar es Salaam kule kwetu, Dar es Salaam mnapajua ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Na hivi ndivyo anavyosema mshairi wa Dar es Salaam. Tajiri mmoja wa Kiislamu alionekana katika mkoa mmoja usiokuwa pale Dar es Salaam, mkoa mwingine. Kwenye magazeti katolewa, ndani ya masiku machache kafanya matukio mazito. Tukio la kwanza katoa milioni 20 kwa misi, mwanamke mwenda uchi, mwanamke wa motoni. Nisau ahli nar, wanajulikana kwa shepu zao, taarifuhum bisimahum, namna wanavyovaa uchi na watu wanakaa wanawatathmini huyu mzuri zaidi kuliko huyu. Katoa milioni 20, takriban dola 15,000 au 18. Siku ile akasema kwamba kuna mechi ya mpira, watu si wanaingia wananunua tiketi, akasema wasinunue, pigeni tathmini, mimi nitalipa pesa zote, waingie bure. Anaendewa na shekhe, anamwambia shekhe, sikiliza, anamfahamu, wanafahamiana. Anasema mimi nafanya da'wa sehemu fulani, yani mfano hapa kwenu mtu anakwenda Buyenza na darsa, mtu anakwenda Rumonge na darsa, mtu anakwenda wapi Bwiza ana darsa. Atajigawanya vipi huyu? Shekhe, nitafutie ka usafiri kadogo dogo. Shekhe ana uwezo wa kutoa yani zinazompotea, zinazochukuliwa na trafiki, zinazochukuliwa na TRA, watu wa mapato ni nyingi, yeye haoni kama anapata shoti. Kagari kamoja tu cha saluni tu, karina saluni, tafutie. Tena shekhe kaomba, akamwambia sawa. Baada ya wiki moja mbili, akamwambia shekhe, usafiri wako uko tayari. Shekhe bana kafurahi bana, alhamdulillah. Anakwenda kuchukua gari lake, anampitisha uchochoroni, kampuni yake kubwa, katoka naye ofisini, kasema twende, iko huku. Shekhe kila akienda sema huku mbona gari haiwezi kuingia huku, mbona kudogo, gari jana na nini huyu za Kichina hizi gari. Walipofika ndugu zangu, kampa baiskeli ya Phoenix. Na Phoenix ni baiskeli. Subhanallah. Yani anataka kumtia maradhi ya kuota busha. Tulipofikia ni hapa sisi Waislamu zama hizi. Allah amewasifu waumini hawa kwa kusema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa haki. Lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja mbalimbali huko kwa Mola wao, wa maghfiratun, na Allah amewapa msamaha, ina wana msamaha mwingi wanaopewa, wa rizqun karim, na Allah anawapa riziki zilizo nzuri kabisa. Ndugu Waislam, leo tulikuwa tunaishi na suratu Al-Anfal kama nilivyotangulia kukwambieni, ni sura iliyoteremka katika mji wa Madina, ni sura ina aya 75, ina maneno 1631 na ina herufi 5294, na hizi ndizo sifa tano za waumini wa haki. Allah ameanza kwa kusema si wengineo isipokuwa ni wale ambao Allah anapotajwa nyoyo zao zinalainika. Naomba nikamilishe kwa neno dogo sana. Allah hapa kataja idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Dhikri ya Allah ndiyo inaeleta unyenyekevu. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Allah anasema katika sura Ar-Ra'd, wale walioamini imani zao zinatulizana kwa dhikri ya Allah. Ala, si vinginevyo jamani, ala zindukeni, ala amkeni, ala kuweni macho, ala tegeni masikio, ala acheni kulala. Bidhikri llahi tatma'innu alqulub, kwa dhikri ya Allah nyoyo zinapata utulivu. Namaliza na aya mbili. Dhikri sahihi ndugu yangu ni ile ambayo mtu amekaa msikitini, ana tasbihi yake, anatumia mkono, subhanallah walhamdulillah, ndiyo inakuja unyenyekevu. Ama dhikri ambayo tunaona hivi sasa baadhi ya Waislamu, Allah awahidi wao pamoja na sisi wakiifanya, dhikri ya kutoa sauti, dhikri ya kuimba kwa sauti. Mtu anaimba anasema ah, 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 ah.
Kusema kweli ndugu zangu, dhikri sio sahihi. Hatuna budi kurudi kwa Allah na kuachana na dhikri kama hizo. Rejea aya ya mwisho katika suratu Al-A'raf, Allah anasema wadhkur rabbaka fi nafsika, na unapomdhukuru Mola wako mdhukuru kwa nafsi yako, ndani ya nafsi, fi nafsika tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa siri, wa duna aljahri min alqawli, pasina kupandisha sauti. Dhikri ya kupandisha sauti siyo dhikri sahihi. Katika suratu Maryam aya ya pili, Allah anamsifu Nabiyullahi Zakaria, anasema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya, kwamba kumbukeni Zakaria alipomwomba Mola wake kwa siri. Dhikri ni kwa siri, kumdhukuru Allah kwa utulivu. Hapo ndipo nyoyo zinapata itmiinan na utulivu wa hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nyoyo zetu daima ziwe zenye kutulizana kwa dhikri yake na zenye kupata sakina za hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atupambe kwa ikhlasi na kwa afya njema na atupambe kwa ilmu na tawfiki kutoka kwake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina. Allahumma farrij ala ummati Muhammadin fi kulli makan. Allahumma farrij ala ummati Muhammadin fi kulli makan. Allahumma armi adh-dhalimin bidh-dhalimin وأخرج أمة محمد من بينهم سالمين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nawashukuru sana ndugu zangu pamoja na uongozi wa msikiti, bila ya kumsahau shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Abubakar. Allah kulipeni kila la khairi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يقرؤون كتاب الله ويتدارسونه إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Ndugu zangu Waislamu, nadhani tumeishi dakika lahadhat za kiimani. Sipendi kufanya taaliq nikaja nikayachafua yale ambayo niliyopata kutoka kwenye muhadhara wa mgeni wetu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Inatutosha yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanapoikaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakikumbushana kama alivyokuwa anatukumbusha shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri na muhifadhi. Wakikaa msikitini kwenye nyumba, katika nyumba za Mwenyezi Mungu, huzingirwa na malaika, kisha huteremkiwa na rehma, na kisha Mwenyezi Mungu huwataja kwa majina kule kwa wale waliokuwa wake katika viumbe vyake anaowajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaje kwa majina, atutaje Mwenyezi Mungu kwa majina sawa na zile dakika mlizomaliza katika kusikia kitabu cha Mwenyezi Mungu akitufasiria ndugu yetu Sheikh Nuruddin. Namwomba Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie thawabu sawa na juhudi anazozifanya katika kulitangaza dini la Mwenyezi Mungu na dini yake na kuitangaza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.